Hapa kuambia habari njema kuhusiana na watafiti wetu hapa nchini. COSTECH ni miongoni mwa mabaraza ya utafiti 11 duniani ambao tumekuja pamoja kuweka fedha pamoja kwa ajili ya utafiti chini ya mwamvuli wa Global Research Council ambao ni mwamvuli wa mabaraza yote ya utafiti duniani. Kupitia hii Global Research Council, mwaka juzi tulikaa pamoja baadhi ya nchi tukaamua kwamba tuwe na utafiti wa pamoja. Kwa hiyo nchi 11 kutoka mabara manne. Katika Afrika tupo nchi tatu, Tanzania, Kenya na Cote d'Ivoire. Lakini tuna nchi kutoka mabara ya Ulaya, Asia na Amerika Kusini. Kwa pamoja hizi nchi wameweka fedha pamoja kwa makubaliano kwamba kila nchi inafadhili watafiti kutoka nchini mwake, waunde timu ya pamoja ambayo timu iwe na takribani nchi tatu minimum. Hizo nchi tatu lazima moja itoke kusini, nyingine kaskazini, tunaposema north and south. Sasa kwa pamoja kuna fedha euro milioni 8 za kushindaniwa. Ndio maana nasema kwamba ni fursa kwa watafiti wetu. Hizi fedha euro milioni 8 ambazo ni takriban kama bilioni 20 ambazo hii fursa imefunguliwa tokea mwezi wa 5 tarehe 15 na inaenda mpaka tarehe 25 mwezi wa 8. Ndio dirisha linafungwa ile ya kuandika andiko la awali, nasema concept note. Baada ya hapo utakuwa na mchakato, baadaye kuita sasa andiko rasmi, full proposal. Na hizi fedha wanategemea kufadhili kuanzia mwakani mwezi wa 5. Kwa mchakato ni mrefu, lakini ni kutokana na kwamba kama tulivyosema ni timu zitatengenezwa, alafu mchakato ni wa kimataifa. Kwa hiyo watu wetu wakifanikiwa kuingia, ina maana kwanza ni ushindani wa hali ya juu, lakini kikubwa ni kwamba watajifunza, watajenga network kwanza. Network kwa maana ya kwamba tumesema lazima kuwe na network, lazima kuwe na team ambayo team inahusisha watu wa nje pia. Kama nimesema kuna nchi 11, kwa maana ya kwamba ipo Chile ambayo iko Amerika Kusini, kuna China, kuna Afrika Kusini, kuna Switzerland, kuna Sweden, sisi Tanzania, kuna Uturuki, kuna hii Cote d'Ivoire, kuna Kenya, Netherlands na Norway. Kwa hizo nchi zote ndo zimechanga hiyo euro milioni 8 kwa pamoja. Lakini ndani ya nchi haizuii kwamba kuwe na watafiti wangapi. Of course kila nchi wamesema wanaweza wakafund, wanaweza wakahudumia miradi kadhaa. Ila sisi wakati tunaandika mada ya kwanza tulisema tutahudumia mradi mmoja. Lakini baada ya kutafakari, kwa maana ya kwamba hii ni fursa, kwa sababu watafiti wetu wakifanikiwa kufanya kazi na watu wengine, ina maana pia inaongeza ile tunasema profile. Kwa hiyo tumesema kwamba tutafadhili kadri zitakavyoshinda. Kwa kuanzia tumesema tufanye 5. Kwa sababu kigezo ni kwamba kila nchi itafadhili watu wake, japokuwa tumeweka fedha kwenye kapu moja. Lakini mradi mmoja, hilo ndo kubwa la msingi. Kwa maana ya kwamba vigezo vilivyopo wametenga maeneo 6 hivi ambayo inaangalia ile ustawi wa binadamu, wanaangalia uchumi endelevu, ipo kwenye mifumo ya chakula na mifumo lishe, wanaangalia nishati, maendeleo ya mijini na pia mazingira. Kwa hiyo uwanda mpana kidogo. Ila kikubwa ni umahiri, sababu ndio kitu msingi. Ndio maana tunaiangalia watafiti wetu wakifanikiwa kupata nafasi hii, tutaongea na serikali kuongeza fedha, kwa sababu kama umeshinda kwenye hiyo consortium, fedha tuliyotenga sisi kama COSTECH ni milioni 120 kwa kila mradi. Ndio mchango wetu kwenye mradi mmoja.
Lakini kwa sababu mchakato unakwenda hii awamu ya kwanza mpaka mwezi wa 8 ni kuandika hiyo concept note. Alafu baada ije kuandika full proposal. Tunaamini tutajenga hoja kuongeza fedha kama tutashinda. Kwa sisi COSTECH tumeingiza ile goodwill ya nchi, kwa maana ya kwamba tunaomba watafiti wetu pia washiriki. Sasa wangapi watashinda na kuchaguliwa tena sio jukumu la COSTECH. Ndio maana serikali inaweka mazingira wezeshi. Ila wakishinda tutafadhili. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna hiyo euro milioni 8 ambayo ni kama bilioni 20, na kinachofanyika watafiti sasa waende kwenye website yetu, taarifa zipo tokea mwezi wa 5, na kwa sababu ni shindano la kimataifa tumekubaliana kwamba Afrika Kusini ndo watasaidia kusimamia kupokea maombi na mchakato. Itaundwa timu ya kimataifa kufanya mchakato, lakini tumekubaliana kwamba watatumia mifumo ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kila nchi niliyotaja hapa, hizi taarifa zipo kwenye website yao, lakini sehemu ya kuwasilisha ni moja tu kwenye mifumo ya Afrika Kusini. Zile taarifa zilizo kwenye online zinajieleza wazi. Kikubwa zaidi ni kwamba lazima tuwe na timu ambayo inahusisha nchi takriban 3 katika washirika 11. Na katika hiyo tunasema kwamba ile kaskazini kusini, kwa sababu tunajaribu kujenga ile umahiri, ndo msingi wa huu mwamvuli wa mabaraza ya utafiti. Msingi wa huu mwamvuli wa mabaraza ya utafiti ni kwamba tujenge umahiri, kwa sababu wale wa kaskazini tunaamini kwamba wamepiga hatua kidogo, wanavitendea kazi vizuri. Kwa hiyo tukifanya mashirikiano haya na sisi pia inakuwa ni sehemu ya kujenga uwezo kwa watafiti wetu. Na huo ndo msingi wa COSTECH iliamua kwamba no, tuingize pesa yetu pale kusudi watu wetu tuwape nafasi ya kushindana, wakishinda waweze kujenga uwezo kwa njia hiyo, lakini pia kujenga network. Kwa hiyo niliwaita hapa kwa ajili angalau kuambia hayo machache, na kama nilivyosema iko open tayari. Kwa hiyo watafiti wanaombwa kwenda kwenye website yetu kuangalia. Sisi waandishi tuwape taarifa hiyo, kwa maana ya kwamba fursa ipo, neema ipo, lakini lazima tushindane. Sasa hii hapa kushindana kwake pia kunatakiwa upate mshirika. Kwa pia wanatakiwa watafute washirika kwenye hizi nchi ambazo tumezitaja hapa, nchi 11. Ila at least nchi 3, sio lazima ziwe zote. Mkubaliane mtashirikianaje, topiki ipi, alafu muandike proposal ya pamoja. Ile nchi wanafadhili mtu wao, sisi tunafadhili mtu wetu, utafiti unaendelea. Asante sana.